Thank you, Bwana Speaker, for the opportunity.
Shika hii. Kama shika hizi vitu zote na kuna zingine zinakuja.
Asante sana. Naitwa Bwana Dr. Msanii, an official government spokesperson. Mimi ndio msemaji wa serikali. Mada ya kwanza, story ya demolition church ya Margaret Wanjiru. Ruto administration ilisema kwamba saizi Kenya ni sisi sote, haita favor mtu yeyote.
Wewe Masai.
Ukipatikana uko na hatia, unachukuliwa hatua. Kama hiyo kanisa imepatikana haiko sawa inafaa, wanafanya nini? Sheria. Hiyo ni kuonyesha kwamba Ruto serikali yake haifavor mtu yoyote, hata kama ni rafiki yake, na ufanye njia kando ama corruption, deal na wewe. Ya pili, historia ya kusema Gachagua alisema kwamba maybe Kikuyu will rule forever. Kama msemaji wa serikali nataka kuput this thing straight record. Since independence, mumeangalia muona kwamba kati ya rais wote watano, muona wa kwanza, wa tatu na wa nne kutoka hiyo jamii. Hao watu kuna stage wanajipanga. Na ni ukweli jamii zingine tusipojipanga, msipojipanga, they rule forever. So siri ni moja. Mnikwenda kuongea na watu wenu wazaane sana. Jambo la pili ni kuchora vile mnaweza kuchukua pia uongozi. Na msipofanya hivyo, they rule forever. Agenda ya tatu. How Ruto administration dealing with the job ama unemployment. Ruto, he was very clear to create employment. Mumeona kuanzia kwa vijana, sorry, affordable housing. Umecreatea vijana wengi sana employment. Fika sasa hivi 150,000 youths wamepata kazi. Umecreatea hata mpaka wazee. Umeona hata RailaOdinga nienda kutafutiwa kazi. Raila hakuwa na kazi, pia ameenda kutafutiwa pia apate kazi. This is how Ruto is going to deal with mambo na employment. So let's support this government na kila itakuwa sawa. Thank you, Bwana Speaker, sir.